Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kaimu kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba, Nasor Hassan Nasir amesema wanamshikilia askari huyo ambaye anajulikana kwa jina la Hamisi Ali Pembe mwenye cheo cha PO baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi kuwa anauza mabati ya miradi ya Uviko 19 wilaya ya Wete. Amesema mtuhumiwa huyo yuko katika kitengo cha ujenzi katika taasisi yake, amekuja kisiwani Pemba kama ni msaidizi fundi mkuu wa mabati.
Ni kweli afisi ya ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba inathibitisha kumshikilia askari wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMK wa K2690 mwenye cheo cha PO Hamisi Ali Pembe, umri ni miaka 45, ni mkazi wa Donge Kitaruni. Umaarufu wake huyu anajulikana kwa jina la umaarufu wa Kheri Bamkuu kwa makosa matatu: pia makosa ya rushwa na makosa ya uhujumu wa uchumi. Makosa yenyewe, kosa la mwanzo ni ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a, na kosa la pili ni kutumia vibaya mali kinyume na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha kwanza, na kosa la tatu ni matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 cha sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na hujumu wa uchumi, sheria za Zanzibar. Maelezo ya kosa: mtuhumiwa huyu ndani ya mwaka 2022 huyu ametumia nafasi yake vibaya, kwa sababu huyu yupo katika kitengo cha ujenzi katika taasisi yake na amekuja hapa Pemba kwa nafasi ya fundi mkuu msaidizi wa bati, na yeye ndio mwenye majukumu sasa ya kutoa bati pale kwenye store na kupeleka kwenye site ambayo kwamba taasisi yake inatekeleza miradi, lakini bila halali na kwa kukosa uaminifu, wakati akienda kuchukua yale mabati ya kutumiwa katika miradi inayotekelezwa na taasisi yake, alikuwa akiyauza kwa wananchi mbalimbali na kujipatia manufaa binafsi, jambo ambalo kwamba ni kosa kisheria na halikubaliki kwa mujibu wa sheria. Upelelezi wa tuhuma yetu unaendelea na upelelezi umefanikiwa kumpata mtuhumiwa pamoja, umepata kielelezo bati aina ya Danida 120 na tunazishikilia. Na naomba hapa nieleweke bayana, naomba kuna kitu nikiweke very clear, nieleweke bayana kwamba Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba haituhumu taasisi ya mtuhumiwa, inamtuhumu mtuhumiwa binafsi kwa kukosa uadilifu baada ya kuaminiwa kusimamia bati hizo ambazo kwamba yeye alikuwa ndo msimamizi mkuu au fundi msaidizi mkuu wa bati, lakini amekosa uadilifu baada ya kuchukua bati hizo store kuzipeleka kwenye site, alikuwa akiziuza kwa maslahi yake binafsi. Na hili limekuja baada ya ushirikiano tu na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kuwa wanatupa taarifa ya vitendo mbalimbali vya rushwa na hujuma wa uchumi na niliwataka hapo karibuni kwamba katika miradi hii ya Uviko 19 na miradi mingine inayotekelezwa na serikali waisimamie ipasavyo, na wakikuta vitendo vya ubadhirifu.